Hali sio shwari kwenye kijiji hiki ambacho kiko mpakani kabisa mwa Tanzania na Zambia, ambapo awali nyumba 80 zilibomoka mwanzoni mwa mwezi uliopita, lakini kila uchwao zinazidi kuongezeka na maji yanaongezeka, huku pia mali zao zikionekana kuharibika.
Tungeomba serikali angalau itusaidie, kama kuna uwezekano wa kupata chakula tupate chakula, kama kuna uwezekano wa kupata angalau sehemu ya kujihifadhi, hata maturubai ambayo anaweza ikatusaidia tukaishi.
Na mlipuko wa magonjwa yanaweza akatokea wakati wowote. Tenti nazo tunazihitaji, wananchi hawana sehemu ya kujihifadhi. Saa hizi wengine wanajihifadhi maporini huko mpaka mazahanati mpaka makanisani.
Kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Kalambo imefika hapa hii leo kujionea hali ilivyo, lakini wito kwa wakazi hawa ni kuondoka eneo hilo na kutakiwa kuhamia sehemu zenye miinuko.
Na tumeona madhara ni makubwa sana kwa mwananchi. Ulikuwa umekaa kabisa kwa utulivu, ina maana imebadilisha bajeti zako zote, ina maana imebadilisha hata kufikiri. Lakini tunaomba sasa kwamba tumelichukua, tunaenda kuweka tathmini sasa.
Tumekuta nyumba 139 ndizo zilizoanguka na nyumba 41 ziko katika hali mbaya.
Kijiji cha Kipwa kina jumla ya kaya 321 huku wakazi wake wakiwa wanajishughulisha na shughuli za uvuvi kwa kutegemea soko kubwa la samaki na dagaa lililopo katika mji wa Mpulungu huko nchini Zambia. Sami Kisika, Azam News.